Nyuma yangu, sawa? Sema bismi
Bismi
lahi
Lahi
rahman
Rahman Rahim.
rahim. Ash hadu an la ilaha illa la.
Ash Hadu An La Ilaha Illa La.
Tayari umesema kwa lugha ya Kiarabu, ili uelewe nini umesema, utarudia kwa Kiswahili, sawa? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia, toa tu sauti, nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umekuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Umefurahia kuwa Muislamu?
Ndio.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani? Pengine ushawaisikia rafiki yako Muislamu akiitwa.
Sijaisikia.
Unaonaje ukiitwa Ali?
Kwetu sawa.
Iko sawa. Kutoka leo unaitwa nani?
Ali.
Na wewe dini yako dini gani kutoka leo?
Muislamu.
Very good. Ndugu yetu amekuwa Muislamu na ataitwa Ali. Hebu kaa pale kwa kiti ya VIP. Wewe kaa tu hapo, pumzika. Ambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, sawa? Huu ni Bwana Yesu akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, sawa? Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kisha tunaambiwa hapa 39, Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu sasa akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Hebu anguka kifulifuli, sujudu. Yesu huyo akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Unaona? Kumbe Yesu anaomba Mungu, uso wake ukiwa wapi? Akamwambia, we Mariamu, usinishike. Hilo ni andiko. We fungua Biblia yako, soma katika Yohana 20:17. Yesu anamwambia Mariamu Magdalene, usinishike. Kwa nini? Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kumbe huyu Bwana Yesu ako na Baba. Na ikiwa wewe ndugu yangu unadai ya kwamba Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu na ako na Baba, na katika sheria ya Taurati tunaambiwa tuheshimu baba na mama. Sasa huyu Yesu katika wewe ukisema Yesu ni Mungu na tunaambiwa tuheshimu baba na mama, sasa kati ya Mariamu na Yesu nani anafaliwa kuheshimu mwingine? Hiyo ni swali unafaliwa ujiulize na ufanye homework vizuri. Kwa hivyo Mariamu Magdalene anaambiwa na Yesu, usinishike, kwa maana mimi Bwana Yesu sijapaa kwenda kwa Baba. Yesu ako na Baba. Je, Mungu anaweza kuwa na baba? Haiwezekani hata kidogo. Kisha Yesu anaendelea anasema, enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, mimi Yesu napaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Kumbe Yesu ako na mandugu. Na ikiwa unadai ya kwamba wewe Yesu ni Mungu wako na ako na ndugu, hawa ndugu zako nao watakuwa ni kina nani? Nenda ufanye homework nyumbani. Sawa sawa, fanya homework nyumbani. Kwa hivyo Yesu anasema usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu naye ni Mungu wenu. Kumbe Yesu ako na Mungu. Yesu anasema kabisa katika Yohana 20:17, napaa kwenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa kama Yesu ako na Mungu na wewe unadai ya kwamba Yesu ni Mungu, hayo mafundisho ukatoa wapi? Hiyo sio somo yangu ya siku ya leo. Hiyo sio mada yangu. Na kama kuna mtu pengine anaweza kuja anithibitishie kutoka kitabu cha Taurati, Kumbukumbu la Taurati, Old Testament mpaka mwisho wa Old Testament, na ni Malaki ama Zekaria, uje unioneshe wapi Yesu kaabudiwa. Leo napiga magoti, unanibatiza na maji ya chumvi na sukari na pilipili kwa mpito na kuwa Mkristo.
Lakini kwa sharti moja, unitolee andiko katika kitabu cha Biblia wapi Yesu anasema watu wamwabudu yeye. Kwa hivyo Yesu yeye ako na Mungu wake, naye ni Mungu wa wana wa Israeli. Hiyo haikuwa mada yangu ya siku ya leo. Nilikuwa natolea na waombea rehema na amani ziwaendee manabii. Kwa hivyo rehema na amani zimwendee pia Bwana Yesu ambaye alikuwa ni mtume wa Mungu wala hakuwa Mungu. Vile vile naanza kuwasalimia nyote ambao ni Waislamu kwa maamkuzi mema, tena maamkuzi yenye baraka ndani yake, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale marafiki zetu ambao wanasikia vipaza sauti, pengine ni Wakristo ama ni Wayahudi ama ni wakosa dini, pia wao tunawaamkua kwa maamkuzi mema, tukiwaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na ndio Bwana Yesu akaitumia katika kitabu cha Yohana 20:19. Tunaambiwa ilikuwa jioni, tena siku ya kwanza ya juma, pale wanafunzi wa Bwana Yesu walipokuwa milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Yaani kuna wakati Bwana Yesu alikimbia akajifungia katika chumba. Kwa nini? Alihofia kudhuriwa ni Mayahudi. Yaani Wayahudi walikuwa wamepanga kumdhuru Bwana Yesu. Yesu akajua, mimi ni mwanadamu kamili 100%, na hakuna mwanadamu ambaye haogopi kufa. Sasa Yesu aliposikia anatafuta ili auliwe, alipiga njuga, alikimbia akajifungia katika chumba akihofia kudhuriwa ni Mayahudi. Sasa alipojifungia katika chumba, kukaenea propaganda katika nchi ya Wayahudi ya kwamba Yesu huenda amechukuliwa na akasulubiwa juu ya msalaba. Propaganda ambayo inaendelea mpaka siku ya leo. Kuna watu wanadai ya kwamba Yesu amesulubiwa juu ya msalaba. Kama uko na uhakika na maandiko uko nayo, Yesu alisulubiwa juu ya msalaba bila itilafu, naomba uje uniletee. Kwa hivyo tunaambiwa wanafunzi waliposikia yale maneno nao pia walianza kumtafuta Bwana Yesu. Wanafunzi wakakimbia wakajifungia katika chumba kwa sababu wanafunzi walihofia kudhuriwa ni Mayahudi. Tunaambiwa akaja Bwana Yesu. Yesu mwenyewe akaja. Wanasema ni jemedari, wengine wanamwimbia newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Yaani hawa ndugu zetu wako raha, wana raha sana. Wanasema asanti sana Mungu, asanti sana Mungu, naye Yesu ni mkate. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Yesu anakuja, anaingia katikati ya wanafunzi wake. Jambo la kwanza tunaambiwa na andiko, hakuomba chakula wala hakuomba maji. Kitu cha kwanza aliwasalimia wanafunzi wake, akawaambia amani ya Mungu iwe pamoja naye nanyi. So wanafunzi waliposikia ile salamu wakajua, ala, huyu ni Bwana Yesu, huyu ni mwalimu wetu. Mwalimu wetu ndio alikuwa anatumia salamu kama hizi, kwa hivyo huyu ni Bwana Yesu. Wakamkaribisha, wakamwambia yote yaliyotokea. Na usisahau Yesu alikuwa si Mswahili kutoka Tanzania, kutoka Mombasa, kutoka East Africa, anatumia lugha ya Kiswahili, lugha ya taifa ya Kiswahili hapa Kenya. Hapana. Yesu alikuwa ni Myahudi, anatumia lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo alipokuja kwa wanafunzi wake hakuwaambia shikamoo, nao wakamwambia marahaba. Hapana. Ama wanafunzi wake hawakuja akamwambia Bwana asifiwe, nao wanafunzi wake wakasema amen. Hapana. Yesu alipokuja kwa wanafunzi wake aliwasalimia kwa maamkuzi mema, akawaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na Yesu alikuwa ni akitumia lugha ya Kiebrania. Lugha ya Kiebrania wanasema ashalom alaihim. Yaani Wayahudi wanatumia hiyo maamkuzi, wanasema ashalom alaihim.
Ndio Mwarabu anasema assalamu alaikum, Mkikuyu anasema thayo wangai okoro hamwe na inywe, Mjaluo naye anasema kwa imani Nyasaye obedikodu duto. Ndio mzungu anasema peace be upon you, Mswahili anasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa hivyo Bwana Yesu akawaamkua wanafunzi wake akawaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na usisahau hizi ndizo salamu ambazo Waislamu watatumia wakiingia peponi. Leo nakuwekea garanti, hakuna dini ambayo inaweza kukupatia uzima wa milele isipokuwa dini ya Kiislamu peke yake. Waislamu peke yao, na sio Muislamu jina ati unaitwa Muhammad tu, hapana, pole sana. Ama unaitwa Ali, hapana. Ama unaitwa Saidi, hapana. Ni yule Muislamu ambaye anatenda matendo mema, anaswali swala tano, anafunga, anaamrisha mema, anakataza maovu. Hawa ndio watapata janna ya Allah, watapata paradiso ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikiliza, kwa wale Waislamu ambao walitenda matendo mema, ukisoma katika kitabu cha Qur'ani 10 aya yake ya 10, Mwenyezi Mungu anasema ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma. Yaani kule hakuna ibada nyingine, ibada kule itakuwa kusema nini? Subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Yaani mtu aliyeswali vizuri, akafunga vizuri, akaamrisha mema, akakataza maovu, akatoa sadaka, akatoa zaka, akawafanyia wema wazazi wake, akasikiliza wazazi wake vizuri, yaumul kiyama anaoneshwa pepo, ingia peponi, ingia janna, ingia Firdaus, ingia, yani ingia pepo ambao unaitaka. Kwa nini? Ulifanya matendo mazuri hapa duniani. Hasa kule watakuwa na mshukuru Mwenyezi Mungu. Mtu anaangalia, wallahi pale Lanet kuna mvua kali kali, kuna baridi, kuna vitisho, lakini kwa hayo yote nikatoka na kwa hatari yote nikaingia msikitini subuhi nikaswali, angalia malipo yangu nayapata hapa. Kwa hivyo kule ibada yao itakuwa kusema subhanaka Allahumma, maana yake utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Na maamkiano yao kule peponi yatakuwa kusema assalamu alaikum. Sasa wewe kama hautumii salamu kama hiyo hapa duniani, kule kwa Mungu hauna fungu. Yaani wewe unapitana na mwenzako tu, unamwangalia unaona huyu si wetu. Ai, au si wetu. Huyu si mtu wetu, hata salamu umpatii, unampita chua. Hauna janna. Hapo hakuna kitu, umeteleza. Kwa wale ndugu zetu ambao sio Waislamu, wanakuwaga wakitushangaa tukiingia kule masokoni, wakipitana Waislamu unasikia salamu alaikum, assalamu alaikum. Kule kwetu Nyeri wanakupita wanakwambia salamu alaikum, salamu alaikum, wanafanyia mzaha. Na hizi ndizo salamu ambazo watu watakaorithi uzima wa milele watakuwa wanasalimiana kule. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hiyo tu, hakuna nyingine, hakuna habari, hakuna shikamoo, hakuna Bwana asifiwe kule, hakuna, hakuna hata kidogo. Kule ni assalamu alaikum. Na ndio nikasema ya kwamba watu watakaorithi uzima wa milele ni Waislamu peke yao. Wewe kama si Muislamu hauna fungu. Kwa nini? Ukisoma Qur'ani sura ya 30 aya 30, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Suratul Rum, Mwenyezi Mungu anasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Mungu anajua ya kwamba dini ni nyingi sana, lakini anakuambia wewe mwanadamu, basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Yani kila mtu duniani amezaliwa akiwa ni Muislamu.
Yaani wewe kubali, kataa, unaitwa John, unaitwa Peter, unaitwa sijui nani, lakini kubali, kataa, umeumbwa ukiwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja anatilia mkazo katika hadith, anasema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Baba yake, mama yake, wazazi wake, familia yake ndio wanamtoa katika Uislamu, wanamuingiza katika ukafiri, wanamuingiza katika dini zingine. Lakini kila mtu anapozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Haya maneno alisikia mwanasayansi akashtuka sana. Alisoma hii hadithi akashtuka sana, akashangaa, inakuwaje mtu anazaliwa akiwa Muislamu? Je, naweza juaje ni kweli mtu anazaliwa akiwa Muislamu? Basi akawa anafanya kila siku uchunguzi. Anaamka asubuhi, mtoto akizaliwa, ametoa amri, mtoto akizaliwa katika hospitali yangu mnamleta kwanza, tunamfanyia kitu inaitwa scanning. Akaletea mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Siku moja Mwenyezi Mungu akamfungua kifua chake. Alipokuwa akichunguza akakuta katika moyo wa mtoto amezaliwa siku ya kwanza, hajahesabiwa hata masiku, siku ya kwanza akizaliwa kuna maandishi yako katika moyo wake, na haya maandishi hayajaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hayajaandikwa kwa lugha ya Kizungu, yameandikwa kwa lugha ya Kiarabu, na yeye mwenyewe hajui kusoma Kiarabu. So akatafuta mtu ambaye amesoma Kiarabu, akamuuliza, je, haya maneno yanamaanisha nini? Nimekuta pahali fulani, ningependa unielezee yanamaanisha nini. Yule msomi wa Kiarabu akasoma yale maandishi, akamwambia yanasema la ilaha illa Allah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Mungu mmoja. Yule Mwarabu akamuuliza, haya maneno matukufu, maneno yaliyo na nguvu, maneno ambayo yanaweza tingisha arshi, yanaweza tingisha dunia, haya maneno umeyatoa wapi? Akamwambia, haya maneno nimeyatoa katika moyo wa mtoto amezaliwa siku ya kwanza, katika moyo wake yameandikwa haya maandishi. Akamwambia, haya maandishi ndio Waislamu wameandika katika msikiti, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Yule mwanasayansi akasilimu. Wakakaa tena wakasikia katika Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kila mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya Uislamu. Wakataka kujua. Basi akafanya mwanasayansi mmoja alikuwa ni Muislamu, basi akawa anaulizwa haya maswali, akaona hapa itabidi nitumie hikma ili waweze kuelewa. Akatoa maandishi yaliyomo katika kila mkono ya mwanadamu. Kwa mkono wako wewe mwanadamu kuna maandishi yameandikwa. Maandishi haya yameandikwa hivi, imeandikwa V ambayo imeelekea namna hiyo chini, alafu kuna kitu kama 1. Huyo ni mkono wa kushoto, imeandikwa namna hiyo, na mkono wa kulia imeandikwa 1 namna hii na V ambayo imeelekea chini. Hizi namba sio namba za Kizungu, sio namba za Kiswahili wala Kirumi. Haya ni maandishi ya Kiarabu. Maandishi ya Kiarabu, moja inamaanisha nambari 81 na moja inamaanisha 11, 18. Sasa ukiweka hapa plus, weka plus 81 na 18 itatoa ansa gani? Tukiweka is equals to inakuja ngapi? Nani ataniambia? 99. Kwa Kizungu 99. Inakuja 99. 99 inatoka wapi katika Uislamu? Katika Uislamu 99 inatumika vipi?
Majina ya Mwenyezi Mungu yaliyotajwa katika kitabu cha Qur'ani ni majina 99. Majina matukufu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yako 99, 99. Ya kwanza hiyo. Ya pili, wewe mwanadamu umeumbwa na vidole vingapi? Vitano. 1, 2, 3, 4, 5. Sawa. Kwa kila kidole, ukiangalia kidole chako Mwenyezi Mungu amekugawanya mara tatu. 1, 1, 2, 3. Vidole vitano, ina maana katika vidole vitano umegawanywa mara 15. Mkono wa kulia na mkono wa kushoto mara 15. 15 ukiongezea 15 inakuja nambari 30. Je, nambari 30 inatoka wapi katika Uislamu? Hichi kitabu cha Qur'ani ambacho mnakiona hapa, kitabu cha Qur'ani kimegawanywa kwa juzuu moja kupitia nyingine zinatimia juzuu 30. Mwenyezi Mungu ametuumba katika maumbile ya dini gani? Dini ya Kiislamu. Juzuu 30. Kwa hivyo kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Sasa swali tuulize, ikiwa kila mwanadamu amezaliwa akiwa ni Muislamu, je, haya mafunzo ya Kiislamu nani kaanzisha? Je, ni Muhammad? Je, ni Ibrahimu? Ama ni nani kaanzisha? Ukisoma Qur'ani, leo hatuna msomaji. Ukisoma Qur'ani sura Qur'ani 2:138. Ukisoma Qur'ani 2:138, Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo. Ama hebu tusome, fungua Qur'ani 2 Suratul Bakara 138. Ukisoma Qur'ani 2:138 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Kitu cha kwanza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Angalia nani kaanza kuhubiri dini ya Kiislamu, nani akaanza kuingiza watu katika Uislamu. Mungu katika Qur'ani anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Mungu anasema basi kuenda nyinyi kina nani? Waislamu. Kwa hivyo Mungu ndiye anataka mimi na wewe tufuate dini ya Kiislamu, tuwe Waislamu. Hiyo ni Qur'an. Kwanza Mungu ndio akaanza akatuhubiria tuwe Waislamu. Je, ikiwa Mungu mwenyewe anataka mimi na wewe tuwe Waislamu, anasema tuwe Waislamu kwa sababu dini yeye mwenyewe ndio akaileta. Je, hawa manabii walikataa mafundisho hayo wakaleta dini zingine, ama walikuja na mafunzo ambayo Mungu kafundisha? Ukisoma Qur'ani sura ya pili 213, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 2:213 Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, 2:213. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo baba yetu Adamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wazi, Qur'ani 2:213, Mungu anasema watu wote duniani walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwa hivyo Adam alipokuja katika dunia hakuja na dini mbili, alikuja na dini moja peke yake. Na Mungu anasema katika Qur'ani, hiyo dini yenyewe ilikuwa ni dini ya haki, sio dini hivi hivi, sio dini ya kubahatisha, ilikuwa ni dini ya haki. Adam alikuja na dini, na dini yenyewe ilikuwa ni dini ya haki. Kisha Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, kisha wanadamu walipozidi katika uso wa dunia wakawa ni wenye kuhitilafiana. Ndio leo unakuta kuna Mkristo, lakini huyu Mkristo ako na madhehebu zaidi ya 100,000. Kuna Mokorino. Mokorino ni dini ambayo imeanzia kule sehemu za Nyahururu. Wakikuyu wakajitengezea dini yao, wakajiita Wakorino. Hiyo ni lugha ya Kikuyu. Kiswahili yani muokozi ni nani? Mokorino. Mwokozi ni nani? Wakikuyu wakajitengezea dini yao, wakajiita Wakorino. Wako chini ya umbrella ya Ukristo. Hebu nisalimie ndugu zangu hapa. Ndugu, habari gani?
Barikiwe sana, asanti sana. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Ben.
Naona uko na mbio sana, sijui tuzungumze kidogo dakika moja. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkatoliki, Mkristo.
Au wewe ni Mkristo? Na wewe
Pia mimi ni Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani?
Jeshi la Wokovu.
Ala, wewe ni jeshi la uokovu. Huyu naye ni Mkatoliki.
Ndivyo.
Asante sana. Hebu tusongee hapa tusikanyangwe na pikipiki. Kuna kitu ningependa kuuliza. Ikiwa wewe ni Mkatoliki, sawa, si kwa ubaya ndugu yangu, Biblia inasema tusemezane, si ni kweli?
Ndivyo. Ndivyo.
Ikiwa wewe ni Mkatoliki, si na wewe unamfuata Bwana Yesu?
Ndivyo.
Asante sana. Na wewe kanisa yako ni Katoliki, sawa?
Catholic, yeah.
Aya, na wewe umesema ni jeshi la wokovu.
Yes.
Na wewe unamfuata Yesu.
Ndio.
Sasa Yesu alikuwa akienda kanisa gani kati yenu wawili? Alikuwa akienda Katoliki?
Hapana.
Hakwenda Katoliki?
Ndivyo.
Na wewe alienda jeshi la wokovu?
Siwezi jua.
Hawezi jua. Naomba nikutolee aya moja katika Biblia dakika moja tu alafu muende, sawa? Nitanipatie hii Biblia hii. Hii ama hii, sawa. Hebu fungua, mimi najua umesoma kitabu cha Biblia. Nifungulie Yohana. Nifungulie Yohana. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Leta hii nyingine. Yohana 14:6, nishikie mic. Weka hapa. Yohana 14:6. Umefungua? Wacha nione Muislamu na Mkristo nani anaweza fungua haraka Biblia. Shauri yako nikikushinda. 1, 2, nishakushinda. 4:16 kitabu cha Yohana. Ushafika? Aya, mimi nishafika. Hebu nisomee hapa ndugu. Nisomee katika hiyo kitabu cha Yohana 16.
Kuanzia wapi?
Hapa hapa.
Hapa.
Soma tu. Ama nikusomee?
Yeah.
Ukisoma katika hichi kitabu cha Yohana 4:16 inasema hivi: Yesu akamwambia, nenda, sio hiyo. Yohana 14:6. 14:6 Yohana. Yesu anasema hivi, Yohana 14 aya yake ya 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia njia ya mimi. Ushaisomea hiyo andiko?
Yes.
Na wewe pia umesomewa?
Ndivyo.
Kumbe Yesu anasema mimi na wewe hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tupite njia ya nani? Yake Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Je, aliposema mimi ni njia, hawezi kufika kwa Mungu mpaka upite kwangu mimi, alimaanisha nini? Wewe ni Mkristo, hebu nisaidie. Na wewe ndugu Mkatoliki,
Lazima tumwabudu.
alisema tumwabudu, una uhakika?
Hapana.
Na kama ukimwabudu Yesu, ina maana Yesu atakuwa ni nani kwako?
Mungu.
Una uhakika Yesu ni Mungu?
Mwokozi.
Ndivyo.
Kwa hivyo wewe unamwabudu Yesu. Naomba utoe sauti kama ya mwanaume, si ni kweli? Wewe unamwabudu Yesu,
Hapana, Mungu.
unamwabudu Mungu, na Yesu unamfuata.
Ndivyo. Yeah, Yesu namfuata.
Yesu akikwambia ingia kanisani, utaingia kupitia maandiko.
Ndivyo.
Na je, akikwambia ingia msikitini,
Nitaingia.
una uhakika?
Ndivyo.
Hebu tuone Yesu aliingia wapi, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haifanyi? Awachana nayo. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Ya Yesu.
Hebu tuone njia ya Yesu ilikuwa ni gani, sawa?
Ndivyo.
Mimi Muislamu naingia msikitini, sawa?
Ndivyo.
Na wewe Mkristo unaingia wapi? Siku ya Jumapili unaingia kanisani.
Kanisani.
Hebu tuone Bwana Yesu. Je, wewe Yesu uliingia wapi siku ya Sabato? Fungua kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Fungua tu kitabu cha Luka, Luka mtakatifu. Leo hatuna msomaji. Msomaji amechelewa kwa jamu huko. Kitabu cha Luka 4:16. 4:16 inasemaje? Kitabu cha Luka 4:16 inasema hivi: Yesu akaenda Nazareti. Tuko pamoja? Yesu akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Umeona ndugu?
Yes.
Kumbe desturi ya Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje? Sinagogi.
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 Kumbe alikuwa akiingia katika nyumba inaitwa
Sinagogi.
sinagogi. Very good. Sawa.
Ndio.
Mimi naingia msikitini, na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Kumbe Yesu naye haingii kanisani, anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Sawa. Je, mnajua nini maana ya sinagogi?
Hapana.
Haujui ndugu?
Ndivyo.
Hebu tuangalie katika Biblia. Si unaamini Biblia?
Ndio.
Na unaamini Biblia imeandikwa na Roho?
Mtakatifu.
Wale walioandika Biblia wameongozwa na Roho?
Mtakatifu.
Je, Roho Mtakatifu anaweza kudanganya?
Hapana.
Hawezi kudanganya, si ni kweli? Hebu fungua hapa nyuma tuangalie nini maana ya sinagogi. Jina sinagogi, sawa? Sinagogi, nini maana ya sinagogi? Ndio hii hapa, si unaona imeandikwa nini? Hebu nisomee. Toa tu sauti.
Msikiti wa Wayahudi.
Basi. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti wa Myahudi.
Wayahudi.
Ni kabila ama ni dini?
Ni dini.
Kabila ya Myahudi, Israel.
Kabila.
Kabila, very good. Kwa hivyo Mwisraeli akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Wayahudi.
Myahudi akiingia kanisani, Myahudi ni kabila, akiingia kanisani anakuwa dini gani? Mfano, Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Mkristo.
Very good. Na Myahudi ama Mkikuyu akiingia msikitini anakuwa dini gani? Muislamu.
Muislamu.
Kwa hivyo Myahudi akiingia kanisani ni Mkristo, si ni kweli?
Yes.
Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa nani?
Muislamu.
Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Very good. Na kama Yesu ni Myahudi, siku ya Sabato akaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Na tumekuta Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi, sawa. Kama Yesu aliingia msikitini, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Na Yesu anasema hauwezi pata uzima wa milele mpaka umfuate nani? Yesu.
Yes.
Na kama ukimfuata Yesu moja, mbili, utajikuta umeingia katika nyumba gani?
Ya Mungu.
Ya Mungu gani?
Msikitini.
Msikitini, si ni kweli? Kama nani?
Muislamu.
Kama Yesu, si ni kweli?
Ndio.
Yesu akikupa zawadi utachukua ndugu?
Ndivyo.
Hebu tuone zawadi ya Yesu. Tufungue katika kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu 3:11. Tatu ngapi? 11. Dawa inafikishwa polepole kwa hikma. 3:11 iko hapa. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Kati yenu, kati yako wewe mtu wa nini wameniambia wewe kanisa yako gani? Jehovah's Witness.
Jeshi la Wokovu.
Jeshi la Wokovu. Kati yako na mimi nani aliyevaa kanzu?
Wewe.
Na Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Nikupe ngapi?
Moja.
Moja, si ni kweli? Sasa nikikupa kanzu moja uvae, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Wasemaje uwe Muislamu kama Yesu nikupe kanzu vile Yesu amesema?
Sawa.
Ya, iko sawa?
Yes.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Takbir! Ndugu yetu ako tayari kuwa Muislamu, na wewe?
Na pia mimi niko tayari.
Hata wewe uko tayari kuwa Muislamu.
Ndivyo.
Sasa tutarudia haya maneno kwa Kiarabu alafu tutarudia kwa Kiswahili, sawa?
Sawa.
Tutaanza na huyu ndugu yetu. Utasema nyuma yangu, sawa? Sema bismi
Bismi
lahi
Lahi
rahman
Rahman Rahim.
rahim. Ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha illa la.
ilaha illa Allah
Tayari umesema kwa lugha ya Kiarabu, ili uelewe nini umesema, utarudia kwa Kiswahili, sawa? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia, toa tu sauti, nashuhudia ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari umekuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Umefurahia kuwa Muislamu?
Ndiyo.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani? Pengine ushawaisikia rafiki yako Muislamu akiitwa.
Sijaisikia.
Unaonaje ukiitwa Ali?
Iko tu sawa.
Iko sawa. Kutoka leo unaitwa nani?
Ali.
Na wewe dini yako dini gani kutoka leo?
Muislamu.
Very good. Ndugu yetu amekuwa Muislamu na ataitwa Ali. Hebu kaa pale kwa kiti ya VIP. Wewe kaa tu hapo, pumzika, tumsilimishe na huyu mwingine. Utarudia haya maneno
Lakini mi saa hii siko ready kuwa Muislamu.
Au uko ready kuwa Muislamu? Haina shida.
Lakini kuna siku nitaingia.
Lakini kuna siku utaingia.
Yeah.
Haya, asante sana, karibu sana. Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Leo tuko hapa kwa sababu yako. Unaonaje, ni nini ambacho ungependa kujua ili uwe Muislamu?
Saa hii sioni, maybe niende nijifunze funze hivyo kwa simu kwanza.
Ujifunze funze kwa simu.
Yeah.
Kabla ya simu, wasemaje nikufundishe andiko mbili za Bwana Yesu, wasemaje?
Iko sawa.
Iko sawa, si ni kweli?
Yeah.
Hebu nisaidie na kitabu cha Biblia. Nataka nikuoneshe mfano kidogo tu. Shikilia hapa. Njoo Mansur. Mansur njoo. Hebu sujudu. Sujudu. Ukiona mtu anafanya ibada namna hii, huyo ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Muislamu akiomba Mungu anaweka uso wake wapi?
Chini.
Asanti sana. Mwalimu, hebu nifungulie leo. Samahani, hakuna mwalimu mwenzangu. Mansuri ni sawa tosha. Kwa hivyo ukiona mtu anasujudu, ina maana huyo dini yake ni Muislamu, si ni kweli?
Ndivyo.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Biblia. Mohamed, nishikie mic hapa kidogo. Tuangalie katika kitabu cha Biblia. Si unaamini Biblia?
Ndivyo.
Biblia kuna kitu inasema katika Ufunuo Yohana. Ufunuo wa Yohana 22:8. Acha tusome ya Yesu. Maana si unampenda Bwana Yesu? Katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu ngapi? Akaendelea mbele kidogo, kaanguka kifulifuli 26:39. Katika kitabu cha Mathayo na kufungulia Mathayo. Hiyo utaenda usome nyumbani, Mathayo 26:36, sawa? Sasa Muhammad huyu atakuwa kama Yesu, sawa? Lakini usiseme umemuona Yesu Laneta, hapana. Ni mfano tu, pia na Qur'ani hapo. Sasa huyu atakuwa kama Yesu. Tunaambiwa kisha Yesu akaenda mpaka bustani itoe Getsemane, sawa? Akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, sawa? Huyu ni Bwana Yesu. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, sawa?
Yeah.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kisha tunaambiwa hapa 39, Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu sasa akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Hebu anguka kifulifuli, sujudu. Yesu huyo akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Unaona? Kumbe Yesu anaomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Kiwa chini.
Na ni kina nani wanaabudu hivyo? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Waislamu.
Kumbe Yesu anaabudu kama kina nani?
Kama Waislamu.
Ina maana mafunzo ya Bwana Yesu yanatupeleka katika dini gani?
Ya Kiislamu.
Sasa bado wewe tu uchague, unasemaje uwe Muislamu ndugu yangu? Lakini hatukulazimishi. Uislamu haulazimishwi.
Yeah.
Pengine uko na swali ungependa kuuliza?
Hii Biblia ni kama tu ya Wakristo ama hii.
Ndugu yetu anauliza hii Biblia ni kama ni ya Wakristo ama ni kama ama ni nyingine. Hii Biblia ni ile tu ambayo unatumia kanisani. Pengine kuna andiko yote ungependa kusoma.
Hebu mfungulie katika kitabu cha Yohana. Utaniambia kama iko sawa ama haiko sawa. Ni ile ile ambayo unasoma kanisani. Hii ni King James Version 1952. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwa kuna nini?
Neno.
Naye neno alikuwa kwa nani?
Mungu.
Sawa, hiyo si ndio unasoma kanisani?
Ndivyo.
Na kumbe hii Biblia inasoma kanisani inafundisha dini gani?
Katoliki na Waislamu. Wakristo na Waislamu.
Ya Waislamu peke yake. Hapa ndani hauwezi pata mafunzo ya Kikristo. Ama uko na andiko lolote pengine, mkienda kanisani si unapiga magoti?
Ndivyo.
Kuna andiko katika Biblia inasema upige magoti ikiwa ibada?
Hapana.
Hakuna. Wewe ndio hujui labda.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa wewe nenda nyumbani ufikirie, huyu ni rafiki yako.
Yeah.
Hebu niongee na unakaa mbali.
Huko chini
Uko kwaitwaje?
kwa hiyo shule, kwa hiyo shule ya huku chini.
Yeah? Kwa hiyo shule. Aya, Mohamed chukua namba yake alafu tutawasiliana, tuwawache waende kidogo kwa shughuli zao. Alafu utakuwa ukija kwa huu msikiti kila siku, Mohamed muelekeze kidogo. Msikiti ni huu na kuna msikiti mwingine kule juu. Sawa ndugu yangu Ali amesilimu, anaitwa Ali. Kwa hivyo asanti sana ndugu, karibu sana. Asante sana. Kwa hivyo tunaendelea na mafundisho yetu. Tulikuwa tunaangalia kwa mujibu wa kitabu cha Biblia na Qur'ani, je, Uislamu unapatikana? Na tukakuta ya kwamba mtu wa kwanza katika Biblia kufundisha Uislamu, Yesu, mafundisho yake yalikuwa ni ya Kiislamu. Vile vile ukimwangalia mtu kama Daudi, ukisoma katika kitabu cha Zaburi 96, 96, hii ni kitabu ya Biblia inafundisha Uislamu, usije ukasema ni Qur'ani. Hapa nasoma Biblia na kitabu cha Qur'ani. Qur'ani, Biblia inafundisha Uislamu 99%. 99. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Zaburi 96, 96:5 ama 95:6 inasema hivi. 6 inasema njooni tuabudu. Daudi anaita wafuasi wake, anawaambia njooni tuabudu, sawa sawa, tusujudu. Yaani Daudi anaita wafuasi wake anawaambia njooni tuabudu, tusujudu. Kusujudu ni namna hii, unaweka uso wako chini namna hii, unamwomba Mungu uso wako ukiwa chini. Na hii ibada haiwezi pata katika nyumba zingine za ibada, unaipata msikitini peke yake. Kule kanisani ukienda kusujudu kuna meza na viti, ukiweka uso namna hii chini unagongwa kichwa, unaumia, unapelekwa hospitali. Lakini msikitini ukiingia ndani hakuna viti. Kiti ambacho kiko pengine cha mzee ambaye hawezi kusujudu, ni mzee amezeeka sana, hawezi kusujudu. Ndugu, habari gani? Hebu nisalimie. Tunasalimiana tu hapa, maneno ya Mungu. Ndugu, wanakuita nani?
Naitwa Miles.
Nani?
Miles Mathenge.
Maris Mathenge. Kwa hana hati amani.
Ni kwega muno.
Ohoro waku.
Gũtirĩ ũru.
Uma mwena ũrĩkũ?
Kuma taũni.
Uma tauni. Tauni marauga atia?
Taũni no thayũ.
No thayo, thayo mũingĩ, ĩtiguo. Hasa Mathenge, karibu sana. Leo tunafundisha watu kuhusiana na dini nzuri ya Kiislamu. Umenielewa Mathenge?
Nakuelewa.
Tunasema ya kwamba Mungu ni mmoja. Tunasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Kikuyu wanasema Ngai omwe, ĩtiguo. Si tunasema kwamba Mungu ni mmoja.
Nĩguo.
Sasa wewe ni wa kanisa gani? Na si kwa ubaya. Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Very good. Nafurahia vile mnajivunia kuwa nani?
Mkristo.
Sasa wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Si kwa ubaya. Wewe ni wa Katoliki, wewe ni SDA ama ni Kavaronokia?
Mimi ni Mkatoliki.
Ala, wewe ni Mkatoliki. Wale wanasema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ndio hao?
Ndio mimi huyo.
Ah, very good. Sasa kule Katoliki mnamwamini Bwana Yesu?
Yesu wako.
Yesu yuko kule kanisani Katoliki. Na kule Katoliki mnamwamini Yesu akiwa nani?
Namwamini Yesu akiwa Mesaya, ndio Mesaya.
Mesaya. Mesaya wajua hujanifundisha vizuri. Mesaya najua ni aliyepakwa mafuta, sawa?
Ni kweli.
Si amepakwa mafuta ndio akaitwa Kristo.
Kristo.
Nimekosea ama niko sawa?
Uko sawa?
Sasa kule kanisani Katoliki mnakubali ya kwamba Yesu Ni Muislamu ama ni Mkristo?
Yesu alikuwa Myahudi.
Yesu alikuwa Myahudi.
Eh,
Hiyo ni kabila yake, si ni kweli?
kweli.
Maana vile wewe ni Mkikuyu, Mkikuyu ni dini yako ama ni kabila?
Hiyo ni kabila.
Very good. Lakini wewe ni Mkikuyu, dini yako dini gani?
Dini ya Mkristo.
Ya Ukristo. Na mimi ni Mmeru na dini yangu ni ya Kiislamu.
Uislamu.
Na sasa Yesu alikuwa ni Myahudi. Je, dini yake ilikuwa ni dini gani?
Alikuwa Mkristo.
Asanti, si vibaya kwa maoni, lakini ningependa pengine, mimi sijasoma Biblia sana, na ndio maana leo tumetoa Biblia, maana nyinyi wenyewe ndio mlituletea Biblia mpaka msikitini, mkatuambia ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Sasa leo nataka unisaidie katika hili neno la Mungu. Hebu shikilia Biblia, ndio ile tu ambayo unaisoma dakika kidogo. Ni Biblia hiyo, sio Qur'ani. Weka Qur'ani kando, unamuonesha Qur'ani anashtuka. Dhuru shindwe katika jina langu. Hii ni Biblia, dakika kidogo tu, ni maneno ya Mungu. Hii ni kitabu cha Biblia. Wewe umeniambia kwa imani yako Yesu ni dini gani?
Ni Mkristo.
Very good. Na mimi nakataa, nasema Yesu ni Muislamu. Tutasaidiana hapo?
Hapo kila mtu na maoni yake.
Kila mtu na maoni yake. Sasa mimi niko na maandiko katika Biblia inanionyesha Yesu alikuwa ni Muislamu 100%. Je, wewe kama Mkristo uko na andiko lolote linaonyesha kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo?
Unajua Wayahudi alikuwa anavaa kama Waislamu. Sasa hapo sasa hapo hata mimi ni
Mimi sijakuuliza vile Wayahudi walikuwa wanavaa. Mimi nakuuliza, je, katika Biblia una fundisho lolote ambazo na pengine unaweza kutufundisha Yesu alikuwa ni Mkristo? Unisaidie.
hapo mimi sijui.
Hapo haujui. Sasa kuna kitu pengine ningependa tusaidiane. Katika kitabu cha Yohana 14:6 Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba mpaka apite njia yangu. Ama aje kwa nani? Apite kwa nani? Kwa Yesu. Huwezi fika kwa Mungu mpaka upitie nani?
Kupitia Yesu, kupitia Mungu.
Hiyo upitie Yesu.
Yesu
Si ni kweli? Hiyo andiko ni ya kweli ama ni ya uongo?
ni kweli.
Sasa ikiwa mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Tumfuate Yesu na Mungu.
Tumfuate Yesu na Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Ina maana kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Tuingie kanisani sote.
Asanti. Na kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini?
Una uhakika tukitoa andiko Yesu aliingia msikitini, utaingia?
Hapana, mimi
Au utaingia utakataa Biblia? Hebu njoo kidogo tujamalizana, kuna andiko hapa. Andiko moja tu. Haya, asanti. Ndugu amesema yuko busy. Tusalimie mzee naye, mzee wetu hapa anapita. Tunaambia palipo wazee hapa haribiki neno. Mzee wanakuita nani?
Steven
Steven nani?
Mchege.
Chege kwa hana atia.
Tuna
Modo wa nyoba. Usiguse nini? Mlima. Chege, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Si kwa ubaya.
Worldwide.
Worldwide. Hiyo iko dunia nzima. Hii Yesu alikuwa anafuata hii worldwide. Alikuwa anaingia hiyo kanisa Yesu.
Kuingia kanisa.
Hiyo aliingia kanisani Yesu.
Eh.
Kanisa gani? Unajua mimi nimechanganyikiwa mzee wangu. Kwa sababu kuna Katoliki, kuna Kavoronokia, kuna Legio Maria, kuna Mokorino. Sasa aliingia gani?
Unajua hii ingine Worldwide Full Gospel nini, hiyo ni watu wameunda tu.
Hiyo ni watu wameunda. Ni kweli mzee wangu, mimi nakubaliana na wewe kabisa. Lakini si Yesu alikuwa akiabudu Mungu?
Eh.
Alikuwa akimwabudu Mungu katika jumba gani? Kanisa ama msikiti? Nisaidie tu mzee.
Huyu si ni mwana wa Mungu.
Ala, kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu. Hapo umenichanganya mzee. Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuna shida, tusiende huko kwa sababu ya wakati. Hebu tuingie tu hapa kwa ibada.
Lakini mimi sitaki tuende sana kwa maneno ya makanisa Islamu, Uislamu.
Twende kwa makanisa. Kuna andiko moja tunataka tusome hapa mzee wangu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 14, 4 ngapi? Na nichanganya 4:16. Iko wapi Biblia nyingine? Hii. Niko na Biblia tofauti babangu hapa. Niko na King James Version, niko ile na Katoliki Implemento Bible. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16 hapa, 4:16. Luka 4:16. Hebu tusome pamoja. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Mzee wangu, si unajua nini maana ya desturi? Kama tugo
Na sitaki
ni kidogo tu, alafu uende mzee. Haya, mzee wetu ameelewa pale naenda. Hebu nione Waislamu wangapi wako? Waislamu wangapi? Waislamu tuko eh? Waislamu wangapi? Waislamu ni wangapi? Very good. Ndugu mwenye simu pale, huyo mwenye kofia ya black mwenye simu. Sasa najua internet itakataa. Ndugu dada yuko kwenye geti ya black. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Nakukaribisha katika Uislamu. Wasemaje? Kwa nini Uislamu dini mzuri? Wacha nikufuate hapo. Nakufuata mpaka hapo. Mimi nakukaribisha katika Uislamu, dini nzuri sana. Wanakuitaje dada?
Naitwa Glenda.
Glenda nani?
Hivyo tu.
Ah, Glenda hivyo tu. Wewe ni wa kanisa gani kwanza?
Mimi.
Auendai kanisani? Kwa nini uendi kanisani? Hivyo tu hutaki kujua. Na unamfuata Yesu. Yesu alienda kanisa gani? Yesu alienda kanisa gani? Na kuna andiko nataka nikusomea hapa la Biblia. Hebu muoneshe asome mwenyewe. Katika kitabu cha Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu desturi yake anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu desturi yake anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Very good. Wewe waingia kanisani, si ni kweli? Na mimi naingia msikitini, lakini Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na si wewe unakubali ya kwamba wale walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Spirit.
Roho wa spirit, roho wa Mungu, si ni kweli? Roho wa Mungu anaweza danganya?
Ah.
Hawezi danganya. Hebu tuangalie, wewe unajua nini maana ya sinagogi?
Mm.
Haujui. Hebu tuangalie katika kitabu cha Biblia nini maana ya sinagogi. Kidogo tu alafu nikupatie chance yako hapo uvute pumzi. Inasema sinagogi, unaona hapa? Hapa hivi sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Kumbe Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Na ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Na Myahudi akiingia msikitini?
Muislamu.
Na Yesu alikuwa kabila gani? Myahudi.
Myahudi.
Akaingia wapi?
Msikitini.
Ina maana Yesu dini yake dini gani? Ameingia msikitini.
Kiislamu.
Ina maana Yesu ni Muislamu, si ni kweli? Na kama unampenda Yesu itabidi ufuate dini gani?
Kikristo.
Na Yesu hakuwa Mkristo.
Kwa Mkristo.
Hebu nifungulie katika kitabu cha, hebu soma hapa. Hebu tusome katika kitabu aya ya mwisho, Wakorintho wa kwanza 15:18. Wakorintho wa kwanza 15:18. Inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Ushaisoma andiko kama hiyo? Kumbe waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kumbe wewe umefanya nini?
Kama sijapotea.
Sawa, kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Alhamdulillah, tumefikisha dawa kwa uwezo wetu na amesilimu mmoja. Hiyo ni faida kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atukubalie dawa kama hii, na Mwenyezi Mungu alipe wazee wetu wa msikiti wametupatia stima tukaweza kufanya dawa hii. Ilikuwa tu ni kionjo ama ni kupatisha vyombo moto. Inshallah tuko mwezi wa nane, sio? Tuko mwezi wa nane, mwezi wa tisa. Hii inatangaza wazi, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa tarehe 10, Mungu akijalia, tutakuwa na muhadhara mkubwa kabisa, muhadhara ambao tutaalika waalimu kutoka sehemu za Mombasa, Tanzania. Mungu akijalia, tutakuwa na muhadhara mkubwa kabisa hapa.
Mungu akijalia, tutatafuta kiwanja, tutaweka muhadhara mkubwa kabisa. Kwa hivyo kwa leo tumemalizia hivyo. Naomba kijana mmoja ambaye atatutolea dua vizuri, ama tupatie msichana atutolee dua. Kuna msichana atatutolea dua? Wameanza kutoroka. Nani atatoa dua? Kijana mzuri atutolee dua. Moha, mmechagua Moha, sawa. Aya, kijana mmoja na msichana mmoja tutoe dua.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما ورزقا حلالا جميل الرحمن الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت، وارزقنا نظرة إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ma'am, enda ulete simu.
الحمد لله رب العالمين.
Naam, shukrani sana.